Maisha ya kila mtu ninayafungua,
The life of everyone, I
Amen.
ya kila mmoja mmoja
deliver it.
Amen.
Of each and everyone who is following now, those who are here right now, without caring the distance of where they are,
anayenifuatilia hapa, aliyepo hapa saa hii, bila kujali umbali wa aliko, upako umefika kumfungua.
Amen.
anointing have arrived to deliver them.
Majeshi ya Mungu yanamfungua.
And the armies and forces of God are delivering them.
Amen.
Touch.
Chochote cha kumezeshwa, chochote cha kulishwa, chochote cha kuwekewa, hata kama ni wadudu, watoke kwenye viungo sasa, watoke kwenye mwili sasa, vitoke kwenye viungo sasa.
Anything you swallowed, anything you were fed, anything they put in you, even if are bugs, they come out of your organ, may they come out of your body, They came out of your body, be vomited now.
Tapikwa saa hii, toka saa hii, in Jesus name.
Come out now. Kwa jina la Yesu.
Chochote kilicho nyumbani, kilichowekwa kwenye nyumba, kwenye biashara, kazini, ofisini, kwenye magari, teketea saa hii, teketea saa hii na uwe wazi
Anything that is at home, which you are put in business, in house, in cars, be burnt out now. Be burnt and be set and be manifested. Loose. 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 Loose.
right now.
Sasa hivi.
Fire,
Moto.
fire.
Moto.
Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa kabisa.
It is written, every weapon which will be done upon you, it will never prosper.
Na wale wanaokusanyana kinyume chako, sio kwa shauri langu, asema Bwana, wataanguka kwa ajili yako.
And those who are gathering against you, is not for my, they'll fall for you.
Leo ni siku ya kuanguka waliokusanyana kinyume chako.
Today is the day of falling. Those who are joined against you, wherever they are, they are falling.
Popote walipo wanaanguka, popote walipo wanaanguka, popote walipo wanateketea.
Wherever they are, they are falling. Wherever they are, they are burnt. Loose. Loose.
Kila uvimbe unatoweka saa hii.
Every tumor is disappearing now.
Nataka kila mmoja uliyesimama au uliyekaa, kama unaweza kusimama usimame, na hata uliyekaa inua mkono mmoja juu na mmoja weka mahali panapokusumbuaga kwenye mwili.
I want everyone who is standing on, if you can stand, stand. Even you who lift one your hand and one put in the place that it troubles you.
Kuna wengine mahali panapokusumbua, tatizo sio hilo, tatizo ni uchumi wako au nafasi yako.
The others, the place that troubles you. The problem is not that. The problem is your economy or your position.
Kwa kila kimesimama kama alama, wewe unapambana nacho, lakini kilichochukuliwa kwenye maisha yako ni kingine.
So that is standing as a mark. You're fighting it, but what was taken in your life is different. It is a different thing.
Weka mkono, inua mkono wako juu, mmoja, alafu mwingine weka mahali hapa panapokusumbua.
Put your hand. Lift up your hand. One. And another one put in the place that troubles you.
Popote panapokusumbua kwenye mwili, chochote kilichokaa hapo kinaharibiwa, na ishara hiyo ikiharibiwa, kazi yako imefunguka, uchumi wako umefunguka, jambo lako limefunguka, kesi yako imekwisha, kwa jina la Yesu.
Anywhere that it troubles you with, anything that is there is destroyed. And if that sign is destroyed, your job is delivered. Your economy is delivered. Your problem is delivered. Your case is finished. In the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu, ishara ya giza kwenye viungo vya mwili wangu,
Say in the name of Jesus. The sign of darkness
Kwenye viungo vya mwili wangu, Sasa nimeona wewe ni muongo,
sasa nimeona wewe ni muongo, umetumika kuharibu maisha yangu.
Umetumika kuharibu maisha yangu.
Sasa kila
Sasa
Now, every sign be destroyed now.
ishara haribika sasa, teketea sasa, vunjika sasa, futika sasa, na kuweka wazi
Teketea sasa. Vunjika sasa. Vunjika sasa.
I put you open.
na kufunua uwe wazi na kutoa kwa jina la Yesu Kristo.
I reveal you to be open. I take you out in the name of Jesus.
Toka kwenye mwili wangu, haribika sasa.
Come out of my body. Be destroyed now.
Amuru, amuru itoke na kuharibika.
Command it to be destroyed and come out.
Fanya kwa imani, usicheke na kisichocheka na wewe,
Say it by faith. Do not laugh with something that doesn't laugh with you.
usikiendee kihuruma, usikiendee kidhaifu.
Do not go it with pity. Do not go it with weakness.
Kiambia leo nina nguvu, toka.
Tell it today I have power.
Ninakutoa kwa nguvu, kwa nguvu za Mungu.
I take you out with power. With the power of God.
Nina uwezo katika Bwana leo.
I have power in God today.
Toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mashamba yangu, toka kwenye familia yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye huduma yangu.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Do that, do that.
Kwa jina la Yesu.
Hicho kiuvimbe kinatoka,
That tumor is
Kwa jina la Yesu.
hizo chale
coming out.
Kila
zinatoweka,
Those
ugonjwa kwa jina la Yesu.
hizo alama zinatokea na
incisions are coming out.
Toka kwa jina la Yesu.
kutoweka.
Those signs are coming out and they're disappearing.
Kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Kila alama itoke. Toka kwa
Ninasikia tufanye hivi.
I feel like we do this.
Kila mtu inua mafuta yako juu, juu kabisa.
Everyone lift up your oil. Lift it up.
Baba, naweka wakfu mafuta haya yakatumike na nguvu zako at the point of contact.
Father, I consecrate the oil. They be used with your power as a point of contact.
Amen.
Mafuta, pokea upako,
Oil, receive anointing.
Amen.
utumike kuharibu ishara zote, na vilivyojificha vitokee wazi kwenye viganja vya watu, kwenye viungo vya watu, na vitokee na kutoweka mpaka kwenye nyumba zao, kwenye magari yao, kwenye alama za watoto wao, kila ishara ya giza iliyosimamia ugonjwa au alama yoyote iliyosimamia uharibifu, iharibike saa hii.
Be used to destroy all the signs. And whichever that has are hiding to be on the palms of people, on the organs of people. They appear and disappear, even to their houses, to their cars, to the marks of their children. Every Sign of darkness, which is standing by the disease or any mark that is standing on destruction, may it be destroyed now.
Amen.
Mafuta, pokea upako
Amen.
Or receive anointing of destroying the
wa kuharibu pembe za adui, kuharibu
Amen.
horns of the enemy,
ishara za adui
Amen.
to destroy the signs of the enemy, and
na kutangua ishara zote na
Amen.
frustrate all the signs, to destroy every
kuondoa kila aina ugonjwa.
Amen.
kind of disease.
Weka mafuta mkononi, mwagia mkononi kama unaweza kugusa.
Pour it in your hands if you can.
Kama eneo huwezi kuligusa kwa mkono wako, utaligusa juu ya nguo yako.
If you cannot touch it with your hand,
Na kama unaweza kuweka mkono, weka mkono.
you'll touch on top of your hand. If you can put hand, put your hand and anoint that place.
Paka hapo mafuta. Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Nina anoint kwa upako.
I anoint it with anointing.
Kila alama ya adui iharibike.
Every sign of the enemy may be destroyed.
Kila ishara ya adui iharibike.
Every sign of the
Kila ishara ya adui,
Kila nira iharibike.
enemy may it be destroyed. Every yoke may it be destroyed.
kila nira iharibike.
Imeandikwa,
It is written.
Imeandikwa,
siku hiyo nira itaharibiwa
That
siku hiyo nira
na mizigo
day that yoke will be destroyed
itaharibiwa
itaondolewa
and the burden will
na mizigo
kwa sababu
be
itaondolewa
ya kutiwa mafuta.
destroyed because of anointing
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Najitia mafuta ya upako
oil. I anoint
Najitia mafuta ya upako
kwa agizo la mtumishi wa
myself with anointing oil with
kwa agizo la
Mungu
the order of the
mtumishi
aliyetumwa na Mungu kwangu.
servant of God who is sent by God to me.
aliyetumwa na Mungu kwangu.
Najitia mafuta ya upako.
I anoint myself
Najitia mafuta ya upako,
Ninaharibu kila ishara,
to destroy every sign.
niharibu kila ishara, ninaharibu
ninaharibu kila uganga,
I destroy every
kila uganga,
ninaharibu kila ushirikina,
witchcraft. I destroy every superstition.
ninaharibu kila ushirikina,
ninaharibu kila neno la giza na
I destroy every word
ninaharibu kila neno
kila kiumbe cha giza.
of darkness. Every creature of
kila kiumbe cha
Toka!
darkness, come out.
toka, achia maisha
Achia, achia maisha yangu.
Lose my life.
yangu,
Haribika,
Be destroyed.
haribika,
teketea,
Be burned.
teketea,
uwe wazi sasa.
Maybe you be revealed.
uwe wazi sasa.
Anza mikono juu.
Lift your hands.
Sema kila mwizi wa maisha yangu
Kila
Every
Kila mwizi wa maisha
mwizi
thief of my life
yangu
leo amekamatwa.
leo amekamatwa.
today is arrest.
amekamatwa
Kama alivyokatwa vidole gumba
kama alivyokatwa vidole gumba
As his thumb were cut off.
mfalme
The king
mfalme.
aliyekata vidole gumba watu wengine,
who cut other people's thumbs,
leo kila mwizi amekatwa vidole gumba yeye,
today every thief, his thumbs are cut off.
Amen. Yes. Yes.
na kila maisha yake yamerudishwa kwangu ya mafanikio.
And all his life of prosperity is restored back to me.
Amen. Yes.
Na mwaka huu
And this year,
nitamiliki na kutawala
I will possess and I will rule
Amen.
kila eneo katika uchumi,
in every area economically.
Amen. Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.